Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakiongea sana, watu wengi wamekuwa wakibwata sana, watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana moja kati ya watu ambao ni mameneja wa Lavalava ambaye huyu hapa anajulikana kwa jina la Ricardo Momo. So Ricardo Momo ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kuweka distance kubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. E bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakizingua sana, watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kutokana na kitu ambacho Ricardo Momo amekifanya, na watu wengi wakiamini kabisa Ricardo Momo inawezekana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusababisha yale mahusiano, ama hata kama kulikuwa kuna kitu cha harusi ama ndoa yoyote ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, basi ingeweza kukatika kutokana na vile ambavyo Ricardo Momo ameweza kufanya kitu kibaya sana, kwa sababu unajua kitu ambacho ameweza kukifanya Ricardo Momo ni kama vile ameweza kumdharau sana Zari the Boss Lady, na kikionekana kama vile Zari the Boss Lady hana thamani katika maisha ya Diamond Platnumz, na kikionekana kama vile Zari the Boss Lady yeye mwenyewe ndo ameweza kujitongozesha kwa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta sana picha mbaya, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Ricardo Momo kwa maneno yake ambayo ameweza kuyasema, kwa sababu kitendo cha kusema maneno kama yale pale ambayo aliweza kuyasema, nina imani kila mmoja ameweza kuyasikia, kwa sababu Ricardo Momo ni kama vile alikuwa anaongea kuhusiana na Zari the Boss Lady kwamba yeye ndo alikuwa anamfatafata Diamond Platnumz, alimwambia nini, anataka kushuti video ikaenda hivi na hivi, lakini baadaye Zari the Boss Lady alikuja akajibu kwa jazba kubwa sana na akionekana amechukia, na kitu hiki hapa bado kinamgeia sign, kinamgeia ishara kubwa sana kwamba Zari the Boss Lady, kwamba familia ya Diamond Platnumz, watu wa karibu wa Diamond Platnumz ni watu ambao hawana hekima, lakini pia ni watu ambao inawezekana kabisa hawana adabu juu yake. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana wazi na ni kitu ambacho mtu yoyote yule asingekubali hata yeye kimtokee kwa upande wake yeye au kwa upande wa mtu wa karibu yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimemtokea Zari the Boss Lady, ni kitu ambacho kimeweza kusikitisha na kila mmoja amekuwa hakipendi sana kutokana na vile ambavyo watu wameona walimake happy kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini kunatokea mtu tu from nowhere basi ana so bwana, kusema za ukweli Ricardo Momo kweli amekuwa mmoja kati ya watu wa muda mrefu WCB, lakini mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzingua sana kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kushauti yale maneno yake na kuweza kumwataki Zari the Boss Lady. Wanawake ni watu dhaifu sana na wanawake ni watu ambao hawataki kupata yale maneno ambayo yangeweza kuwaudhi, lakini pia yangeweza kuwaweka katika wakati mgumu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli imekuwa ngumu sana kwao, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hawatakagi kabisa swala la mtu kumweza kumpanda kichwani. Zari the Boss Lady asingeweza kukubali hata kidogo. Zari the Boss Lady angeweza kupigania haki yake kwa situation yoyote ile, ili mradi tu haki yake aweze kuipata, na asingetaka kutaka mtu yoyote aweze kuingilia mambo yake wala situation zake. So Zari na Diamond Platnumz, kusema za ukweli, wachonganishi yani wamekuwa ni wengi sana, na kila mmoja amekuwa akifanya vitu fulani ambavyo vingeweza kuaffect ule upendo wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini bila hivyo bwana, tulikuwa tunaona kabisa Zari na Diamond Platnumz walikuwa wanaenda safi kabisa na Hatua aliyokuwa amefikia kusema za kweli ni nzuri, na kila mmoja aliamini kabisa zile tofauti kubwa kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz zingeweza kuwa zimemalizika, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuingia kwa watu, yani watu wameweza kumkoroga sana Diamond Platnumz, na ikionekana kabisa kila kitu hakipo clear kati yao, lakini kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana wakipendana sana, na kila mmoja amekuwa aki-appreciate kile kitu ambacho Zari na Diamond Platnumz wamekuwa wakikifanya. So bwana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba anayesubiriwa aweze kubadilisha mawazo ni Zari the Boss Lady. So kama Zari the Boss Lady ataweza kutia tiki katika mahusiano ambayo yapo kati yake yeye na Diamond Platnumz, basi ndoa, harusi yote ingeweza kufanyika kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kila mmoja anaelewa kwamba ni jinsi gani ambavyo Zari na Diamond Platnumz wapi wametoka, wapi wanaelekea, mpaka sasa hivi wapo wapi. So tunaona kuna vizingiti vingi sana kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini kama vile Zari the Boss Lady ni mtu ambaye hamuamini tena Diamond Platnumz na akiamini kabisa anything can happen kwa Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kutomwamini kabisa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akikataa sana juu ya kurudiana na Diamond Platnumz. So kumekuwa na mashaka makubwa sana juu ya harusi ya Zari na Diamond Platnumz, kwa sababu Zari ni kama vile hataki tena na hataki kusikia wala hataki kuambilika tena juu ya kurudiana, juu ya mahusiano tena na Diamond Platnumz. So Zari ni kama vile mtu ambaye amemuona nyoka, basi hata kama akaguswa na kijani ataona yule ni nyoka. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli tunaweza kusema ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba ni maamuzi, na Zari the Boss Lady hauwezi kumpinga wala hauwezi kumlaumu juu ya maamuzi yake, kwa sababu kila mmoja tunajua kwamba akiamua kufanya kitu ameamua kufanya kitu kwa ajili ya kitu fulani. So Zari the Boss Lady kusema za ukweli amekuwa na misimamo mikubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akimsifu na akizingatia sana. Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote, kitu gani ambacho unafikiria, kitu gani ambacho unawaza, ili mradi tu kiende sawa na fans wengine na mashabiki wengine. So unaweza kuandika chochote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.